أن أتلاقى كل ألوانها رضا وقبولا، ورأيت الرضا يخفف أثقالي ويلقي على المآسي سدولا.
والذي ألهم الرضا، والذي ألهم الرضا،
لا تراه أبد الدهر حاسدا أو عزولا.
علمتني.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu zangu wafuatiliaji wa halakati zetu za Allamatnil Hayatu, maisha yamenifunza. Leo ndugu zangu, nimejifunza nini katika maisha? Katika maisha leo nimejifunza fannu swamti, fani ya kunyamaza. Nimejifunza katika maisha kuwa kuna matatizo mengi ambayo kwamba humzunguka mwanadamu, na kila tatizo kulitatua kwake ni tofauti na tatizo jingine. Hauwezi ikawa matatizo yako yote wayatatua kwa njia moja. Kuna matatizo utayatatua hivi, kuna mengine utayatatua vile. Kuna matatizo leo katika kuyatatua ni lazima uzungumze, mfanye hiwar, nipe nikupe, useme aseme. Hiyo ndio njia wayatatua hayo matatizo. Kuna matatizo mengine nimejifundisha ya kwamba kuyatatua kwake ni kunyamaza tu, usijibu chochote, wewe nyamaza, na ukinyamaza ndio umeyatatua. Kuna matatizo mengine nimejifunza ndugu zangu kwamba nikizungumza hayatatuki, nikinyamaza hayatatuki. Je, nitayatatua namna gani? Nitafanya subra, nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimnyenyekee yeye ayaondoshe matatizo kama yale. Maisha yamenifunza ndugu yangu kwamba mwenye akili ni yule ambaye yuwajua ni wakati gani azungumze, ni wakati gani anyamaze, ni tatizo gani ambalo kwamba lataka azungumze na ni tatizo gani ambalo yatakikana anyamaze. Maisha yamenifunza vitu kama hivyo. Nimejua kwamba huyu ndiye mwenye akili. Maisha ndugu zangu yamenifundisha kwamba wakati mwingine ukinyamaza katika baadhi ya mambo huwa ni zaidi ya kujibu. Kuna baadhi ya mambo yakitokea, ukinyamaza, usipojibu huwa umefanya zaidi ya kujibu. Lau ungelijibu ungeliharibu. Nyamaza ndugu zangu, nyamaza ndugu yangu, ikiwa umeona ya kuwa haya maneno hapa yalipofikia sina namna au sina harufu, sina njia ya kujieleza, ni bora kipindi kama kile unyamaze. Lakini ndugu zangu, nimejifundisha kwa vitabu vichache ambavyo kwamba nimevisoma, nimejifundisha kwamba kunyamaza ndiyo lugha ya watu wakubwa. Watu wakubwa wote ukisoma historia yao, yanapotokea mambo walikuwa wakipenda zaidi kunyamaza kuliko kuzungumza. Maisha yamenifunza ndugu zangu, nikizungumza na mtu ambaye mimi naona yale ninayoyazungumza ni makubwa kuliko yeye, maisha yamenifundisha ya kwamba ni bora ninyamaze kuliko kumweleza maneno ambayo ni makubwa kuliko yeye. Maisha yamenifunza ndugu zangu, iwapo nikijieleza sitoeleweka, kumetokea tatizo mathalan, na nikajaribu kujitetea, nikajieleza, lakini nimeangalia katika kujieleza kwangu haitosaidia. Yani nikijieleza nisijieleze, kushatokea, ndivyo itakavyokuwa. Maisha yamenifunza kwamba kipindi hicho mimi ni vizuri ninyamaze, kwa sababu nisipoteze muda wa kujitetea kwa jambo ambalo kwamba sitoaminiwa nalo. Maisha yamenifunza ndugu zangu kwamba ninapokosana na mtu na mwenzangu nikamuona amekasirika, hasira zimefika kilele, amefika yuko juu, maisha yamenifundisha kwamba wakati ule mimi nikinyamaza sio udhaifu, bali ndiyo njia yenye hikma. Ninyamaze, kwa sababu kunyamaza ndio kutamaliza yale matatizo na kutamaliza ule ugomvi. Ikiwa mtu mathalan amenitukana, na ni mambo hutokea. Leo nimejifunza, akija mtu mathalan akinitukana, akisema jambo ambalo kwamba limenijeruhi, limenikera, amenivunjia heshima yangu, maisha amenifunza kwamba ninyamaze, kwa sababu kunyamaza kwangu wakati kama ule nitayamaliza yale maneno, au kama yataendelea nitayafanya yatakuwa hayana athari. Ndugu yangu Muislamu, si kila jambo utazungumza. Sio kwamba mtu akija akikutukana tusi la ndani ya nguo ukijibu utakuwa umefanya suluhi. Wakati mwingine akikutukana matusi ya ndani ya nguo, nyamaza, kwa sababu kadri ya kunyamaza kwako ndiyo yale mambo wayafanya yakose uzito na yakose nguvu ya kuenea mambo kama yale. Ndugu zangu, maisha yamenifunza hivi kuwa ikiwa kuzungumza ni fedha, kunyamaza ni dhahabu. Tukutane tena katika silsila nyingine ya Allamatni Lhayatu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.